Tunajenga soko hapo Kilgoris Town, tunajenga soko Lolgorian, tunajenga soko Ang'ata na tunajenga soko yenu ya Enoosaen hapa. Nitaambia tu wale wanasukuma waharakishe, ndio hii yote ishikane. Pia tumekubaliana ya kwamba katika hiyo mpango mambo ya muhimu ni ile mumesema ya barabara, si ndio? Na barabara kwa miaka 3 iliyopita barabara zote Kenya zilikuwa zimekwama kwa sababu hatukuwa na pesa. Makontrakta walikuwa wametoka barabarani. Hata hii yetu ya Kilgoris hapo, si tulikuta hiyo barabara hii ya kutoka Lolgorian kuja Kilgoris, ilikuwa imekwama hapo katikati, mtu alikuwa anahangaika hapo. Sasa hiyo barabara tumesukuma imefika hapa. Nikasema wacha tuanzishe kwanza zile zote zilikwama. Sasa kilomita 6,000 Kenya mzima za barabara zilizokwama saa hizi zinaendelea, tumezikwamua. Sasa tumeanza awamu ya pili ya barabara ambazo hazikukuweko. Nilikuwa hapa Narok juzi, tukaenda Ngoswani huko, tukaenda kuanzisha barabara inaendelea. Tukaenda kule Lolonga, tukaanzisha barabara inaendelea. Kuna barabara ya Mulot inaendelea. Kuna ya Nairage Engare mimi naenda kuanzisha. Alafu sasa kuna barabara ile mnajua, si ndio? Hii yenu hii. Si ndio? Sasa kwanza mimi niwaulize, hii barabara si mumesema hapa mliahidiwa na serikali ya kwanza, mkaahidiwa na serikali ya pili, mkaahidiwa na serikali ya tatu, ama mpaka ya juzi mkaahidiwa. Sikizeni na msikize vizuri. Serikali ambayo itawajengea hii barabara ni serikali hii ambayo mimi naendesha. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Nasikia MCA wetu anasema sijui ni Julai, sijui ni lini, sijui ni lini. We relax. We panga maneno ya MCA hapa. Wachia mimi barabara, hiyo barabara mimi nitatengeneza. Hiyo barabara mtaniuliza mimi. Si ndio? Barabara hiyo nimepanga vizuri. Na haitakwama hapo mahali mmesema. Si mumesema isianze huko, ianze huku. Wanasema ianze huko Mariwa, ikuje Ngaka, alafu ikuje hapa Enoosaen, ipande Kilgoris, alafu Shartuka, alafu Njibiship. Sasa hiyo barabara itaenda mpaka Salgaa kule Nakuru. Hii barabara ingine hii nilipanga panga, lakini hii yenu nimeenda kuongea na watu ya World Bank kwa sababu nataka kujenga Class B road, ile ambaye ni barabara yenyewe. So nyinyi mnanisumbua tu bure, sijui kwa nini. Unajua, kuweni na imani. Unajua shida ni imani. Lakini si makosa yenu, mmeambiwa siku mingi, kwa hivyo imani imepungua. Si ni kweli? So hii barabara, si mimi nasimama hapa kwa kanisa, hii barabara nitawajengea. So relax, kuna problem. Si ndio? Nyinyi kazi yenu ni kufanya bidii, mlime, ndio hii barabara itusaidie kufikisha mazao mahali tunataka. Muweke ng'ombe ndio tuweze kupata maziwa. Kwanza mmesema maneno ya maziwa, hii KCC iko hapa Kilgoris. Hiyo KCC ya Kilgoris hiyo tunataka tupangane na sisi watu ya hapa ya kona hii. Hii KCC hatutaki ikuwe run from Nairobi, tunataka kurun sisi wenyewe hii KCC. Kwa hivyo mjipange. Tunataka kutengeneza cooperative kubwa ya kuendesha sisi wenyewe hii. Ama namna gani? Twani tutashindwa kuendesha hii KCC kwa hapa? So jipangeni na maziwa, hata mimi najipanga hapo. Nimependa sana huyu askofu amesema tuwe na mahali ya kuchinja. Ndio. Hiyo kabisa mimi niko hapo. Wewe gavana, si mimi na wewe tulikubaliana.
Tumekubaliana na gavana wetu hapa Narok, tunaweka mtu ya kichinjio kubwa kama ile KMTC. Kwani hii reli mnafikiri tunajenga ibebe nini? Si ibebe ng'ombe yetu na nyama na maziwa na ile vitu ingine yote tunataka kufanya. Na hata mimi nilikuja hapa hii Pasaka kwa sababu nilikuja kuangalia ng'ombe. Unajua lazima kila mtu anajipanga. So nilikuwa hapa na asante sana, mliniuzia ndume mzuri. Nilipata ndume kutoka hapa Enosain, iko mzuri, inakaa mzuri. Na.